Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Hii ni Data Sport. Jina langu naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco wala hujakosea. Niko na Godlisten MURO, ni mwamba kweli kweli. Lakini kabla sijazungumza na MURO kuelekea kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, wacha nikwambie kitu kimoja. Tunapewa nguvu na Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao akapata elimu bora zaidi. Lakini taarifa njema bwana, tayari Sullivan Provost imeanza kupokea vijana wanaohitaji kujiunga na kidato cha kwanza kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Kwa hiyo mpeleke mwanao akajiunge na masomo kupitia shule hiyo ya Sullivan Provost Boys Secondary School. Tuko na Godlisten MURO, tunapiga story hapa, lakini kabla sijapiga story na MURO, pia labda cha kuongezea tu hapo kwenye Sullivan, wana vionjo mbalimbali. Mwana atafundishwa lugha ya Kichina, atafundishwa music, lakini pia atafundishwa somo la kilimo pamoja na biashara kupitia Sullivan Provost. Godlisten MURO, ni wakati mwingine tena tunapiga story kuelekea kwenye mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahly kutoka Misri, African Football League.
Naam.
Kwanza uko vizuri?
Niko vizuri bwana Cisco Zanet.
Ndio.
Naam.
Kuelekea kwenye huo mchezo, mimi sitaki kupepesa macho, nataka tuangalie zile bato ambazo tunazitarajia kwenye huo mchezo, yale maeneo ambayo yataleta radha, yataleta pia msisimko mkubwa kuelekea kwenye huo mchezo. Ni maeneo yapi ambayo yatakuwa na bato kubwa sana kuelekea kwenye huu mchezo?
Ya, nafikiri hapa Cisco umegusa eneo ambalo ni eneo mama sana kwenye mechi ya mpira wa miguu.
Ndio.
Nafikiri key battles ama zile vita za msingi ambazo huenda zikaleta msisimko wa mchezo wenyewe.
Ndio.
Maeneo mengi sana ya uwanja yanaweza yakawa bize sana, lakini kuna maeneo ambayo hayaepukiki hata kama mechi itakuwa ya intensity ya kawaida, lakini ni maeneo ambayo tutajaribu kutazama vitu vingi sana.
Okay.
Mimi hapa kwenye kuyagawa maeneo nataka niangalie eneo la speed, si ndio?
Yeah.
Kwa maana kasi katika maeneo husika.
Ndio.
Nataka niangalie endurance kwa maana namna ya ustahimilivu ndani ya mchezo husika.
Ndio.
Lakini nitataka niangalie creativity kwa maana ya ubunifu ndani ya uwanja. Kwa hiyo haya ndiyo maeneo matatu ambayo nitajaribu kuyaangalia kuhusiana na eneo husika nalo kwenda kulitaja. By the way, nafikiri kwa kuupa hadhi mchezo wa soka, tunaamini mwalimu mmoja alishaniambia, mwalimu wa soka alinigusia kitu kimoja akaniambia miongoni mwa maeneo ambayo yanafundishika kwenye mchezo wa soka, yani hayahitaji talent kumpata mchezaji.
Ndio. Yeah.
Aliniambia mojawapo labda inaweza kuwa eneo la goalkeeping, akaniambia eneo la striker, akaniambia eneo la fullback. Mtu anaweza akafundishika na ile namba akaicheza. Lakini aliniambia miongoni mwa maeneo ambayo ukienda kufanya scouting, unaenda kutafuta mchezaji, ni rahisi kuijua talent. Yani hii ni talent, pure talent, kipaji halisi. Aliniambia ni eneo la katikati ya uwanja, kwamba ukienda katika uwanja wa mpira wa miguu, eneo la katikati ya uwanja, ukamkuta kijana, mtoto, mchezaji ameamua lile ndio eneo lake la kazi na anaenjoy, kuna pure talent, kuna kipaji halisi.
Okay. Okay.
Kwa hata na mimi ningependa nianze kwenye eneo la vipaji halisi, eneo la katikati ya uwanja.
Ndio. Ndio.
Kwa nafikiri hapa ndipo eneo ambalo linaweza likaamua timu yoyote kati ya hizi mbili, Simba na Ahly, kuzidiwa kwenye mchezo ama kuwa bora kwenye mchezo.
Ndio. Okay.
Kwa sababu ukiwagusa Ahly eneo la kiungo wamekuwa na rotation kubwa, lakini kuna wachezaji ambao ndio uti wa mgongo, ndio backbone ya Ahly. Hapa lazima umtaje mchezaji kutoka Mali, unamwongelea Aliou Dieng ambaye anaonekana ndio moyo wa Al Ahly kwenye eneo la kiungo kwa muda mrefu sana. Utamgusa Emam Ashour, huyu ni mmoja wapo kati ya viungo wageni wameingia kwenye timu msimu huu na wanatarajiwa kufanya mambo makubwa.
Ndio.
Utamgusa Mohamed Magdi Afsha, mmoja kati ya wachezaji wenye ubunifu na uzoefu mkubwa sana kwenye michuano ya Afrika, kwenye mechi za ndani, mechi za ushindani, ni huyu Mohamed Magdi Afsha. Lakini hutaacha kumtaja Amri El Sulia ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao anacheza timu ya taifa ya Egypt, anacheza timu ya Al Ahly na ni mmoja wa wachezaji ambao anafanya vizuri sana, bila kumsahau Hussein El Shahat. Sasa nafikiri uchaguzi wa mwalimu Marcel Koller wa wachezaji hao mara nyingi watatu, Ahly mfumo wao mkubwa Wanaweza wakatumia 4-2-3-1, viungo wawili wakabaji juu mmoja, ama mechi ambao wanaimudu wanataka wacheze kwa possession ya juu, wanacheza na viungo watatu 4-3-3, wamemaliza.
Ndio.
Na ndio maana tatu yao ya juu mara nyingi kulia na kushoto unaweza kumkuta Al Shahat pamoja na Percy Tau. Lakini sasa dhidi ya uchaguzi wa viungo wa Simba ambao wanaweza wakaanza katika mchezo huo, unaweza ukakisia eneo la katika 4-2-3-1 katika ile double pivot bado kwa Simba haijaonekana ipi ambayo ndio imekliki namba moja.
Okay.
Hata ukiamshwa usiku wa manane unaweza ukahitaja moja kwa moja, lakini nafikiri miongoni mwao ambao tunaamini wanaweza wakaanza is either Mzamiru na Ngoma, either Mzamiru na Kanuti, either Kanuti Ngoma, lakini juu yao piga uagaragaza, lazima utaona kuna Saido Ntibazonkiza na pembeni Chama ambao kwa nyakati tofauti tofauti katika ile style of play, kwa maana mtindo wa uchezaji, lazima utamuona Chama mara nyingi anakuja kulinki na Saido ili kupisha hii njia ya pembeni kushoto kwa Shabalala na wachezaji wengine ambao wanaweza wakawa wanapita kwenye eneo hilo, lakini utamuona Chama na Saido hapa chini, either Mzamiru Kanuti, Mzamiru Ngoma.
Ndio. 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 Okay.
Sasa bato ya kiungo kile cha Simba ambacho ndio central midfielders pamoja na holding na defensive dhidi ya bato ya viungo wa Al Ahly, nafikiri ni bato ambayo inaweza ikaleta jioni fulani ambayo ikawa imechangamka kweli kweli.
Ndio. Okay.
Hiyo mimi naitarajia kwa namna moja ama nyingine. Namna gani viungo wa Al Ahly wanavuka kwenye kiungo cha Simba kutengeneza madhara, namna viungo wa Simba wanavuka kwenye kiungo cha Al Ahly kutengeneza madhara, namna wanavyotengeneza ukuta mgumu kwenye eneo la kiungo kuzuia creativity ili isifanyike kutoka kwa timu pinzani.
Ndio.
Nafikiri hiyo ni namba moja. Lakini bato namba mbili natazama safu za ulinzi hasa za mabeki wakati wa timu zote mbili dhidi ya aina ya strikers ambao wanakwenda kukutana nao.
Okay. Ndio.
Unakumbuka tulimgusa Jean Oto Baleke, ama anaweza akawa Mose Phiri, ama anaweza akawa John Raphael Bocco.
Yes. Yes.
Najaribu kutazama duo pacha iliyopo Al Ahly kwa sasa. Nilikwambia miaka minne iliyopita, minne mitatu iliyopita, duo yao ya eneo la katikati alikuwa anasimama Yasir Ibrahim El Hanafi pamoja na Badri Benun.
Ndio. Okay.
Baada ya Badri Benun kuondoka, of course Misri ilipata miongoni mwa wachezaji bora wa kizazi kipya cha Misri, anaitwa Mohamed Abdel Monem, one of the best vitasa wa hivi sasa.
Ndio.
Na kama unamkumbuka vizuri, fainali ya AFCON dhidi ya Senegal wanafungwa matuta. Mchezo wa kufuzu World Cup Misri dhidi ya Senegal, mechi zote yule mwanaume alitwanga. Kwa hiyo ni moja kati ya vitasa wanaotumainiwa sana pale katika taifa la Misri na timu ya Al Ahly.
Okay.
Kwa hiyo ukimtazama sasa Yasir Ibrahim El Hanafi ambao anaonekana ni mzoefu, kacheza Ahly kwa muda mrefu sana, national team the same, lakini anakwenda kudabo na Mohamed Abdel Monem, namna sasa watakavyokuwa wanadhibiti aina ya striker ambaye ataanza kwa upande wa Simba. Hiyo ni bato namba 2, ambayo namba 2 ina vipengele A na B. A ndio hicho cha center back ya Ahly ya Yasir Ibrahim El Hanafi, Mohamed Abdel Monem dhidi ya aina ya striker ambaye ataanza kwa Simba. Whether it's Baleke, tunamsubiri Robertinho. Whether it's Bocco, Robertinho ana majibu. Whether it's Phiri, Robertinho atakuwa na majibu. Lakini B yake ni hawa sasa center backs wa Simba, si ndio? Dhidi ya kina Anthony Modeste, si ndio? Dhidi ya kina El Shahat, si ndio? Hapa pia tunakwenda kutengeneza kitu kingine, kwa sababu wakati Henoki Inonga Baka ameumia, unamwona Shefondo Malone pamoja na Kennedy Juma tayari wameanza kutengeneza duo ambayo imekliki kwa haraka.
Kennedy Juma Wilson.
By the way, mimi niseme miongoni mwa wachezaji ambao wamenivutia ndani ya siku za hivi karibuni kwa Simba ni Kennedy Juma, kwa sababu ni moja ya wachezaji ambao anaspendi muda mrefu sana akiwa kwenye benchi, lakini kila anavyoingia anakupa professionalism, anakupa ueledi wake kwamba mimi of course nitakaa benchi labda miezi mitatu, lakini niingie, hutaona speed yangu imepungua, umakini wangu, ile concentration imepungua, hutaona natoka nje ya ueledi wa football professionalism.
Okay. Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo hawa whether ataanza Henock Inonga ambaye kwa sasa amepona, na ukitazama yeye pia alishaanza kuunda partnership nzuri yeye na Chefondo Malone. Whether ni Henock Inonga pamoja na Chefondo, whether ni Chefondo na Kennedy, whether ni Kennedy pamoja na Henoki, lakini hawa sasa dhidi ya kina Anthony Modeste nitajaribu kuona, kwa sababu wale ndio kofuli tena la timu.
Kennedy Juma.
Ukifungua tu umekutana na kitasa umeondoka.
Ndio.
Kwa nafikiri pale ni eneo muhimu zaidi ambalo natarajia kuona bato ikiwa nzuri katika eneo hilo, bato yangu namba 2 yenye vipengele A na B. Lakini bato ya mwisho kabisa ambayo najaribu kuitazama ni ile bato ya safu ya ulinzi nzima dhidi ya mchezaji ambaye anaonekana ana ubunifu wa ziada. Hiyo ni bato yangu ya namba 3 ambayo inaweza ikawa ina vipengele A na B.
Okay. Ndio.
Kivipi? Unaiona labda safu ya ulinzi ya Simba, unajua inaanzia kwenye viungo wa ulinzi wawili, defenders wanne mpaka kwa golikipa.
Golikipa ya.
Unaongelea takriban watu 7 hao. Sasa kuna nyakati system ya timu pinzani, kwa mfano Ahly, system yao ya ushambuliaji inaweza ikafeli, si ndio?
Yeah.
Ile normal system ya ushambuliaji inaweza ikawa dormant, imepoa, yani imeshindwa kutoa majibu, imeshindwa kuleta solution. Sasa si ndo wanaibuka sasa wachezaji ambao wanafanya mambo yatokee kwa uwezo binafsi.
Ndio.
Kwa Ahly hapa sasa nitakuwa naangalia bato kati ya Percy Tau dhidi ya safu nzima ya ulinzi ya Simba.
Ndio.
Namna mtakavyomzuia yeye katika zile moment of default na kadhalika, imetokea si setting haijakaa sawa, mimi inabidi nibebe timu mabegani.
Ndio.
Nafikiri hapa kwangu mimi Percy Tau ni miongoni mwa wachezaji ambao natarajia kuona wakitengeneza creativity kubwa. Sasa namna ambavyo watakuwa anajibiwa na ile safu ya ulinzi ya Simba, hiyo ndio bato inakwenda kuundwa pale. Sababu kuna muda Ahly itashindwa kufika kwa njia ya passing game, sijui atashindwa kupossess zaidi, itabidi kuna mpira unatupwa tu kwa pesi, fanya maajabu, chora zile ramani zako tufike kwenye boksi.
Okay.
Mnatengeneza mkakati gani wa kuzuia njia zake zisije kuwa na madhara?
Ndio.
That is battle namba 3, part A. Lakini part B sasa ni namna ambavyo ile creativity ya Clatous Chota Chama kwa upande wa Simba dhidi ya namna ambavyo anaweza akaifanya safu ya ulinzi ya Ahly huenda labda ikakosa namna ya kutoa majibu sahihi kwa maswali magumu.
Ndio. Okay.
Nafikiri hili ni eneo lingine muhimu sana. Unaiangalia Ahly ni moja kati ya top teams, ni moja kati ya timu bora, timu muhimu sana, lakini ukitazama vizuri miongoni mwa vitu ambavyo lazima benchi la ufundi lifanyie kazi pale kwa Ahly ni pamoja na kutazama wachezaji ambao huwa wanaibuka katika moment usiotarajia wanafanya mambo mazito.
Ndio.
Hapo utamuongea zaidi Chama, mmoja wa wachezaji ambao anaweza aka unlock akafungua timu pinzani either kwa pasi 1-2 akaiona nafasi, ama yeye mwenyewe akawa ball carrier kaubeba mpira katika distance fulani kwenda kuleta madhara, ama anaweza akatengeneza adhabu za karibu na lango za nje ya boksi ama ndani ya boksi.
Okay. Ndio.
Kwa hizo ndio bato zangu kubwa tatu muhimu katika mchezo huo: bato la eneo la kiungo, bato la defenders ama defense ya timu hizi zote mbili dhidi ya washambuliaji viongozi ambao tunaona wote wana records bora.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini namba 3 ni bato ya safu za ulinzi za timu zote hizi mbili dhidi ya wachezaji ambao wanaonekana wamekuwa na alternative ama plan B dhidi ya timu pinzani once timu inapokuwa katika mazingira magumu.
Ndio.
Hizi bato tatu nafikiri sisi tunaweza tukaziangalia kati ya hizi tatu, mbili au zote tatu ama moja huenda ikaleta matokeo ya mchezo husika.
Sawa.
Naam.
Nikushukuru sana Godlisten MURO.
Asante sana Cisco Zanetti aka _5.
Ndio. Bwana ni Godlisten MURO amemaliza hivyo, na mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brian James Mboga. Wakati mwingine hapa hapa Data Sports tutashuhudia dakika 90, kisha baada ya dakika 90 karibu tena Data Sports tutakuwa naye Godlisten MURO kwa ajili ya uchambuzi wa kile ambacho kimepata kujitokeza katika mchezo huo. Kwa heri.
Habari Tanzania. Kwa majina naitwa Mr. James Ngole, ni mkurugenzi mtendaji wa Angel Care Clinic. Angel Care Clinic tunatibu magonjwa ya kina baba, kina mama na watoto.
Halo, kwa majina naitwa Madam Peti. Mimi ni mtaalamu wako wa masuala ya afya ya uzazi na afya kwa ujumla. Tuko Angel Clinic Care, tuko hapa Dar es Salaam, tuko jengo la IPS Building floor namba 3. Tunapatikana ni posta mpya. Ukifika tu mnara wa askari, ulizia jengo la IPS, na ukifika hapo kwenye jengo la IPS ingia ghorofa namba 3, ni Angel Clinic Care. Tunahusika kwenye masuala ya hemorrhoid ambayo ni bawasiri, tuko tunahusika na masuala ya sukari, Tunahusika kwenye masuala ya pressure, kwenye uzazi wa wanaume na wanawake, kwa watoto wadogo wasiopenda kula, kwenye watu wenye sickle cell, kwa watu wazima na watoto. Kuna sickle cell ya aina mbili, kuna sickle cell ya damu na ya mifupa, zote tunahusika, lakini zaidi ya yote tunahusika kwenye natural product zimetengenezwa kwa mboga mboga na matunda. Mtu anatumia kwa muda mfupi sana na inaondoa kila kitu. Lakini vile vile tunahusika na watu wengine wengi wenye tatizo la upungufu wa kinga mwilini, tunasema ni HIV positive, tunaongeza CD4 kwa asilimia kubwa sana. Tunawakaribisha sana yoyote mwenye shida yoyote ya swala la afya, tunakukaribisha sana. Posta ni posta mpya, jengo la IPS, karibu sana.
Naitwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, naifuatilia Data Sports. Data Sports. Bla bla bla, no bla bla, no bla bla.
Dominic Salamba, mchambuzi wa michezo Tanzania, ninafuatilia Data Sports. Data Sports, no blah, no blah blah, no blah blah.